Serikali mkoani Singida imesema inajivunia mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo kutokana na uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula yanayochagizwa na uwepo wa zana bora za kilimo na upatikanaji wa pembejeo. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika mkoani Singida ambayo yamefanyika kimkoa wilayani Mkalama, Kaimu mkuu wa mkoa wa Singida Evodius Katale amesema uzalishaji huo unatokana na ufanisi wa mikakati ya mkoa kuhamasisha kilimo ili kumaliza tatizo la njaa na kuacha kutegemea msaada wa chakula kutoka serikalini. Amesema uzalishaji huo unaufanya mkoa wa Singida kuwa na chakula cha kutosha kutokana na ongezeko la zaidi ya tani 600,000 kwa mwaka 2021/22 tofauti na mwaka 1990 ambapo uzalishaji wa mazao hayo ulikuwa takribani 200,000.
Katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, serikali mkoani Singida kwa kushirikiana na wananchi imepata mafanikio mengi ambayo tunajivunia. Mafanikio katika kilimo kipindi cha miaka 61 katika sekta ya kilimo yamejitokeza katika mkoa kwa kuendelea kujitosheleza kwa chakula, ongezeko la uzalishaji wa mazao ya biashara kama alizeti, ufuta, dengu, korosho na vitunguu. Aidha, kuna mabadiliko makubwa katika matumizi ya teknolojia katika kilimo, yaani zana za kilimo, pembejeo, mbolea, mbegu bora na hifadhi bora ya mazao. Tangu miaka ya mwanzo ya 70 hadi mapema miaka ya 80, mkoa wa Singida ulikuwa ni miongoni mwa mikoa yenye upungufu wa chakula hapa nchini, na hivyo kupewa misaada ya chakula na serikali kwa ajili ya wananchi katika wilaya zote. Uongozi wa mkoa uliweka mikakati ya kuanza kuendesha kampeni za kuondoa tatizo la njaa, ambapo juhudi zilifanywa ili kuwaelimisha na kuhamasisha wakulima kulima mazao yanayotumia maji kwa ufanisi, yanakomaa haraka na yanalimwa kulingana na hali ya hewa ya mkoa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama Asia Messos amewataka wananchi wilayani humo kutimiza majukumu yao pamoja na kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo ikiwemo kujitolea kwenye michango mbalimbali ili kuharakisha maendeleo ya wilaya hiyo. Amesema Mkalama ina mchango mkubwa katika harakati za uhuru wa Tanganyika na kwamba imepiga hatua kubwa katika kuwaletea maendeleo wananchi wake kutokana na ukusanyaji mkubwa wa mapato unaofanya waweze kujitegemea licha ya uchanga wa wilaya hiyo.
Maendeleo ya taifa letu yatajengwa na sisi wenyewe, hivyo hivyo maendeleo ya Mkalama yatajengwa na wanamkalama. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mmoja akawajibika. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa hiyo inawezekana kama kila mmoja akitimiza wajibu wake. Kwa hiyo wananchi wakijitolea michango mbalimbali ya kuijenga Mkalama yao na serikali ikatia mkono kwenye maendeleo hayo, naamini Mkalama hii ndani ya miaka 5 itakuwa sio Mkalama ambayo tunaiona leo hii. Historia ya uhuru Mkalama inapatikana vizuri sana, sababu wazee mbalimbali walijitokeza, walijitolea mali zao, walijitolea nguvu zao kwa ajili ya kuungana na Mwalimu Nyerere na wenzake wale wengine katika harakati za kiuhuru. Kwa hiyo tukirudi katika halmashauri ya wilaya Mkalama, japo ni halmashauri changa, tumejitahidi kusema kweli kupiga hatua kwanza katika ukusanyaji wa mapato, tuna uwezo wa kujitegemea na mwaka huu tunakadiriwa kukusanya karibu bilioni 1 na milioni 500, hii yote ikiwa ni kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Namna ambavyo tunakusanya mapato ndio wigo mpana wa maendeleo kwa wananchi unaweza kuonekana. Kwa hiyo hilo ni la kujivunia kwa kweli, kutoka huko nyuma kuwa na halmashauri changa na sasa hivi tunakusanya mapato kwa ukubwa huo. Lakini sambamba na hilo, huduma za kijamii zimeboreshwa. Takumbuka wakati iko Iramba, vitu vingi, huduma nyingi hospitali zilikuwa zinafatwa Kiomboi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanatoka mbali kwenda kufata huduma za kijamii. Lakini leo hii 2022 tunazungumzia ofisi kubwa ya halmashauri ya wilaya Mkalama ambao wananchi wanafika mbalimbali kuweza kujipatia huduma zao za kila siku. Sambamba na hilo, tuna ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo imezinduliwa mapema mwaka huu na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hiyo pia imesogeza ukaribu wananchi kupatiwa huduma zao mbalimbali. Lakini mbali na hapo, tuna hospitali ya wilaya. Hospitali yetu ya wilaya inatoa huduma vizuri na wananchi wanapatiwa huduma. Tuna huduma ya malazi pale. Kwa hiyo huduma za kijamii kwa kiasi kikubwa, tukizungumzia tangu enzi hizo mpaka sasa, wananchi wa Mkalama wananufaika.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama James Mkwega amesema kipindi Mkalama inategemea kila kitu kutoka wilaya mama ya Iramba, wananchi walikuwa na changamoto katika kupata huduma mbalimbali tofauti na sasa.
Tulikuwa tunapata mkate mmoja tunagawana na wenzetu wa Iramba, lakini sasa jiko lao na sisi jiko letu, kila mmoja anamega kwake. Kwa hiyo katika hili miaka 61 ya uhuru, sisi Wanamkalama tunajivunia mengi. Tukiamua kuyasema hapa ni zaidi ya siku mbili tatu, hayaishi. Salamu zimwendee rais wetu, tunampenda mama. Mama ameendelea kupiga mwingi sana Mkalama, sisi tumeendelea kumwenzi, tutaendelea kumwenzi na kusimamia yale yote atakayetuelekeza kuyasimamia.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.